Harambee!
Baada ya kukamilisha ziara yake eneo la Ukambani na ukanda wa Pwani, aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ameelekeza injili yake ya kuhakikisha kuwa Rais William Ruto anaondolewa uongozini baada ya muhula mmoja pekee katika kaunti ya Meru.
Mimi niulize, huyu Ruto alituahidi mambo mingi. Hakuna barabara hata moja amejenga hapa Meru. Hakuna stima ameunganisha. Hakuna project yoyote inaendelea. Sasa kesho anakuja ati mkutano ya maziwa kudanganya wakulima. Mtasikiza uongo?
Gachagua ambaye aliandamana na viongozi kutoka eneo hilo wakiongozwa na aliyekuwa waziri wa kilimo Mithika Linturi, akitumia ziara hiyo ambayo inajiri siku moja tu kabla ya Rais Ruto kuzuru eneo hilo kudhihirisha ubabe wake wa kisiasa.
Kwa nini Nithi Bridge ulituambia ukiiweka Biblia chini mwezi 6 utakuwa umemaliza, umekataa? Sasa mimi nikimwambia mambo ya Meru akasema mimi ni mkabi, akaita hii wabunge wenu wa Meru akawadanganya. Oh, mimi nashindwa kufanya kazi Meru kwa sababu ya Riggy G. Nisaidieni kumfukuza ndio kazi ifanyike. Tangu nitoke kuna kazi imefanywa hapa?
Gachagua amemnyoshea Rais Ruto kidole cha lawama kwa kutenga maeneo mengine katika mpango wake wa kuwainua Wakenya kiuchumi.
Kule kwao anapeleka empowerment. Vijana wanapewa matatu, si ndio? Wengine wanapewa bodaboda, wengine wanapewa posho mill, wengine wanapewa power saw. Hapa kwetu anapatia mtu ya soprano alete maharagwe.
Last time we had a meeting hiyo ya mambo ya maziwa, mimi ndio nilikuwa waziri wa mambo ya mifugo. Nilileta mbegu hapo ya 2900 ile tunaita sex semen ya kupea ng'ombe ili tuweze kubadilisha mifugo yetu, na tangu tulete hiyo mitungi mbegu 10,000, nasikia siku hizi hizo hakuna.
Aidha, Gachagua amesisitiza kuwa ataendelea kuwarai wenyeji na viongozi wa kisiasa kutoka Meru kuungana ili kuhakikisha kuwa Rais Ruto anaelekea nyumbani baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027.
Si mtu alikuja hapa akatudanganya, akasema atatuweka pesa kwa mfuko. Si alitoa ile kidogo ilikuweko? Aende asiende? Ameua Gen Z, hajaua?
Akasema sisi kazi ile tunajua hakuna kazi ingine isipokuwa ya kutumia wabunge na kuwapatia pesa 200 kwa vijana, kufunga barabara na kurusha mawe, and that's why we are saying enough is.
Hapo kesho kiongozi huyo ataungana na viongozi wengine wa upinzani wakiwemo Kalonzo Musyoka na aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i na kuendelea na ziara hiyo ya siku tatu wakijaribu kusaka uungwaji mkono kabla ya uchaguzi mkuu ujao.
Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo,